Na siku ya leo Bwana akaniambia nikuje hapa nifundishe kuhusu neno ama kuhusu kile neno lile wewe huwa unaachilia ama neno lile huwa linatoka kwenye kinywa cha Bwana. Maana wakati tunafundishwa kuna mambo tutaweza kuyapokea na kuna mambo tutaweza kuyajua, na tukiyajua hatutakosea katika barabara ya baraka zetu. Praise be to God. Maana wakati mwingine tunaweza kuwa tumeokoka vizuri na tuwe Wakristo wazuri, lakini tukosee tu kwa maneno. Hata wakati mwingine huwa tunakosa kufikia hatima zetu kwa sababu pia ya maneno hata yale tunanena mbele za Bwana. Kuna mtu kama Zekaria. Zekaria alikuwa priest mkubwa, na wakati Zekaria alitokewa na malaika wa Bwana ili amnenee, na alikuwa amekuja kutimiza kile amewaahidi na kile angetaka kifanyike kwa maisha yao ili jina la Bwana litukuzwe. Zekaria hakujua kunena, Mwathani agocwo. Na ndio ni vizuri kuelewa maneno yale unaachilia kwa wanadamu na hata maneno yale unaachilia mbele za Bwana wakati ametumana. Na hii wakati nilikuwa naomba Bwana nikasikia ndio imeletea kanisa la Bwana na Wakristo wengi shida. Maana katika maeneo ya maombi tuko sawa, katika maeneo ya mambo mengine tuko sawa, lakini unapofika ni maeneo ya kunena, wengi hapo ndipo huwa tunakamatwa. Zekaria akiwa priest mkubwa hakujua kudili na malaika wa Bwana, na yeye alikuwa mwalimu, maana yeye akiwa priest alikuwa anafaa kuwafundisha wengine kuhusu kupokea malaika wa Bwana wakati wametumwa na kuhusu kupokea watu wale Bwana ameachilia ili baraka zetu tuzifikie. Praise be to God. Lakini sasa tunaona Zekaria hakujua wakati ametumwa, yeye anateta hata mbele za Bwana, anataka kuonyesha Mungu right zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kweli Zekaria alikuwa amezeeka, alikuwa mzee. Kwa hivyo akihesabu kulingana na vile watu wanaambiwa miaka fulani ndio mtu anafaa kufika na aache kupata watoto, alifanya mahesabu ya mawazo ya mwanadamu, akakosa kuelewa. Pamoja na kufanya hiyo mahesabu ya Mungu inakujaga kuvunja protocol. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kama kanisa tuelewe mambo haya, maana tusipoyaelewa tutakuwa Wakristo wazuri, tunapenda Bwana, lakini wakati Bwana ameshuka kwetu kutunenea na Mungu, kwa sababu yeye ni omnipresent. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye hana mipaka, hajawekewa mpaka wowote. Anaweza nena akiwa ndani ya giza, anaweza nena wakati wewe umelala, anaweza nena wakati hali zako hazikai kama ni mzuri, wakati mambo yako yote yameanguka, anaweza kuja na anene, kwa sababu yeye sio limited. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ya hiyo, wakati wengi wetu tunakosa kuelewa neno lile tunafaa kunena wakati Bwana ametutumania, wengi wetu tunaanguka mitihani. Na hapo ndipo unakuta sasa mtu kama Zekaria alipotolewa pale, alitolewa pale kama amefungwa mdomo. Na wakati Mungu anataka kufanya mambo, yeye haangaliagi level za watu. Praise be to God. Yeye anaangalia mtu ambaye anajua kujibu. Kuna jibu unaweza achilia mbele za Bwana lifanye akuweke mbali sana, ingawaje alikuwa ameahidi kukubariki. Na kwa sababu ya hiyo sasa Wakristo wengi wamebaki na maswali. Kwa nini Mungu na vile umesema na vile umeniahidi mambo mengi utatenda, kwa nini mambo haya hauyatendi? Kuna haja ya kuelewa ati kuna wakati unahitaji kuingiana na neno la Bwana, ujibu maneno yale yanafaa kujibiwa wakati Bwana amekutumania. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria hakujua ati Mungu wetu hafanani na sisi. Sisi wanadamu tunaona mambo yale yanafaa hata katika hiyo biashara unafanya, hata katika hiyo kazi uko ndani yake, unaweza ona kulingana na vile hiyo kazi inafanyika, lakini Mungu akiingia pale anaweza kukufungua macho uone zaidi ya vile wewe ungeona. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila neno ambalo linatoka kwa kinywa liko na nguvu. Zekaria hakujua kutoka hapo atafungwa kinywa miezi 9 mpaka mtoto huyu azaliwe. Kwa nini alifungwa kinywa? Kwa sababu hakuelewa wakati wa kunena. Na ndiposa Biblia inasema mahali pengine ya kwamba Hana akasema katika mlango wa pili wa First Samuel, akasema hapo mstari mmoja hapo akasema ati tusiwe na nini? Tusiwe na ile pride, kwa sababu Mungu wako juu mbinguni na sisi tuko hapa duniani. Kwa hivyo maneno yetu yasiwe mengi, kwa sababu Mungu ako mbinguni na yeye ndiye hujua kile atafanya. Kwa hivyo ni kusema nini? Hata kama ni mtihani gani umeletwa.
Biblia imetuambia ya kwamba ati kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hivyo namba 2, mafundisho neno hili ambalo liko na pumzi ya Bwana lilinenwa ili liweze kutuonya makosa yetu, liweze kuturekebisha, lituonyeshe ya kwamba ninaweza kuwa Mkristo mzuri ambaye ninafuatilia njia za Bwana na hata ninampenda, hata huwa ninalia sana mbele zake, lakini jambo ni wakati nimeingia kunena huwa ninanena nini? Mwathani agocwo. Maana katika kunena watu wengi ndio wameangukia mitihani. Katika kunena watu wengi ndio wameondolewa katika barabara ile walikuwa wamewekwa. Praise be to God. Na ndio sababu Bwana na yeye akatuambia ni wakati wetu tujue kila andiko ambalo ameliachilia. Ameliachilia la kufundisha, ameliachilia la kuonya watu na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili sisi tukamilike. Kwa sababu ni kusema watu wengi Bwana aliwatazamia kutokea, na ndio sababu Bwana anatunenea mpaka saa hii na anaendelea kutunenea kuhusu maneno yale tunaachilia kutoka kwa vinywa zetu, iwe ni maneno tunaachilia hata kwa maombezi. Kuna watu hata maombezi yao yakipimwa na ratili ya Bwana, Mungu anafaa kukuja na viboko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo maombezi akiyapima ni maombezi mengine ni ya uchungu, mengine ni maombezi ya kuachilia mishale. Praise be to God. Kwa hivyo maneno yale yote tunanena, na ndio huwa tunafundishwa wakati Yesu alifundisha ombi la Bwana, akaambia wanafunzi wake vile watakuwa wakiomba. Ati jambo la kwanza, hata kama umekaliwa na shida zinakaa namna gani, maneno unafaa ambayo unafaa kutamka kwa kinywa chako ni kwanza kumpatia Mungu utukufu. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Uanze kutoa sifa za Bwana, ndio usiwe wa haraka kunena mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. So katika maneno hayo huwa inaingiza watu katika ukamilifu. Na ndiposa neno la Bwana likasema ya kwamba verse 17 inasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo neno hili liliachiliwa katika pumzi ya Bwana ili lifanye Mkristo aweze kuwa kamili. Kwa sababu ya nini? Wakati wewe haujakuwa kamili, kuna mambo hauwezi ukayapokea. Mwathani agocwo. Kuna maneno Bwana anataka tuyabadilishe. Maneno mengi ya watu yamezuilia baraka zao. Yeremia wakati aliitwa na Bwana alikuwa mtu hajui kunena. Anaitwa na Bwana anamwambia, nilikujua hata kabla uingie katika tumbo la mama yako. Lakini Yeremia ako pale akisema mimi ni mtoto. Kunena kwake kukafanya wakosane na Bwana, na Bwana akamkemea. Akamwambia usijiite tena mtoto, kwa sababu mimi niliyekuita nilikuona hata kabla haujaingia kwa tumbo la mama yako. Kuna vile Mungu anakuona na kuna vile wewe unajiona. Yeremia Mungu alikuwa amemuona akiwa nabii wa mataifa. Alikojea mtu huyo kwa sababu amemnenea, aseme yes Lord, I'm ready kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia badala ya arudishe hivyo, na ni Mungu ananena, ndio anaanza kusema mimi ni mtoto. Bwana akamwambia wewe usijiite tena mtoto, maana mimi ndiye nimekuchagua, na wakati nilikuchagua niliona inafaa nikutume kila mahali ninataka uende, na kila neno ambalo nitaweka ndani yako utalinena bila kuangalia ni watu aina gani. Ni vizuri kuingia katika nyumba ya Bwana, lakini kuna haja kutaka kujua pamoja na kuingia katika nyumba yako Bwana, ni mambo gani wewe umeniaminia. Mwathani agocwo. Kwa sababu watu wengi wanaambia Bwana, mimi Mungu huwa sikosi katika ibada. Mimi Mungu huwa ninafunga na ninaomba. Unaweza funga na uombe, lakini ukose kuingiana na ile maneno Mungu alitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwenda mbele za Bwana kuuliza Bwana, Mungu wewe unataka nini na mimi katika hali kama hii niko ndani yake? Wacha akupatie majibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye akikwambia utakuwa sasa umeingiana na mawazo ya Bwana. Kuna wakati mwingi sana huwa tunakemea mambo yale yameachiliwa na Bwana, na tunasema mambo haya, yani tunanena hata katika maombi, kwa sababu saa zingine hatuna discernment. Tunaona hali zile zimetukumba, tunanena na tunaziaddress bila kujua kama ni Mungu ameziachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa la Bwana, maana anataka tutokee. Area ya kunena imefanya watu wengi wa Mungu wakamatwe. Maana watu wengi wananena kwa haraka.
Wakati Bwana anasema kuhusu maneno, ni kwa sababu maneno mengi ambayo watu wa Mungu wamekuwa wakinena imeondoa watu wengi katika baraka za Bwana, na kwa sababu hii maneno ni powerful, inafanya mambo ambayo wewe haungetarajia itimie katika maisha yako. Praise be to God. That's why Bwana alinena kwa uzito mwingi sana katika Psalms chapter 1. Akasema mtu ambaye anataka kubarikiwa asijiunganishe na kundi la wenye mizaha, asiingie katika kundi ama katika hiyo kundi ambalo ni la watu ambao wanakuwaga na mizaha. Wapendwa, nimekuja niwaambie, unajua hata kuwa na mzaha na pengine Mungu amekungojea uwe mtu serious, kunaweza zuilia baraka zako. Mwathani agocwo. Kulingana na level zile Mungu huwa anatuinua, huwa anangojea watu wake, kila mtu aingiane na kile alimuitia. Kuna mtu hapa siku ya leo Bwana na Roho wa Bwana anamnenea, anamwambia be serious, nikutumie. Mwathani agocwo. Wapendwa, Mungu anangojea watu ambao ripoti ile unatoa itahesabiwa kuwa ripoti ya haki na watu wote, kwa sababu Mungu hatupimi na mambo haya mengine yote, anatuangalia mpaka vile tunatembea katika haki. Na ndio sababu neno la Bwana linasema ati tumepewa neno hili la pumzi ya Bwana kwa mafundisho, kwa kuonya na kwa kuongoza watu na kuwaadibisha katika haki. Lituingishe katika haki ili sisi tujue kwirathimo twamũkagĩra na kuna baraka tunafaa kuzipokea kwa sababu tunanena maneno iliyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter 1 mstari wa kwanza. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo wapendwa, wakati Bwana anatupatia maagizo haya, kuna mtu ambaye anaweza kosa kufikia baraka zake, sio kwa sababu alikuwa mbaya, lakini kwa sababu ya ile company alitembea nayo ya mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta tu marafiki wale umejiwekea, kama ni watu wa mzaha, wako na uwezo wa kukuzuilia wewe kufikia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa mtu ambaye unapenda Mungu, lakini ukajiwekea marafiki wa mzaha. Wokovu ile Bwana ametuweka ndani yake inatufikisha mahali ya kwamba ati kuna wakati hata unafaa kutembea peke yako ndio usikie Bwana. Praise be to God. Kuna wakati unafaa kutembea katika mawazo ile Bwana anataka ili wewe uweze kutokea. Kwa hivyo kuna haja ya kujua mambo yale Bwana amengojea. So kuna haja kujua ni maneno gani ambayo Bwana anataka tuweze kuyanena, kwa sababu anangojea watu wake waweze kutokea. Vinywa zetu zinene maneno ile Mungu anatarajia. Zekaria akafungwa miezi 9 kwa sababu ya maneno ya kinywa chake mbele za Bwana. Mary akajua kuongea, akamwambia malaika, na itendeke kwangu kama ulivyonena. Kwa sababu ya hiyo Mary akahesabiwa kuwa mbarikiwa. Kuwa mtu wa kunena neno linaweza kukuokoa leo na lifanye Mungu wa mbinguni aachilie baraka. Maana Wakristo wengi ambao Bwana anataka watokee ni watu ambao watasimamia haki, hata kama utaenda katika moto, uwekwe ndani ya moto kama Shadrach, Meshach na Abednego, wacha maneno yako iwe ya ukweli. Mwathani agocwo. Kuna kwingine tunakuta power ya watu wa Mungu haikuji kwa sababu tunaomba sana. Kuna kwingine tunapata power ya watu wale wanatembea na ujasiri mkubwa wa Bwana, haikuji kwa sababu wamependa Bwana sana, inakuja kwa sababu wamekuwa watu wa kuongea ukweli. Na Biblia inasema wakati tunaongea ukweli, maneno yetu inalingana na neno la Bwana, kuna misingi tutatikiza. Bwana Yesu asifiwe.